Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na madeni sugu, madeni sugu, unadaiwa daiwa, madeni makubwa makubwa, mavitu makubwa makubwa, unataka mavitu makubwa makubwa, lakini vitu vikubwa vinategemea na wewe energy yako. Ni nini unafikiria ndani ya kichwa chako? Kila kitu kikubwa alichonacho mtu, usifikiri ni yeye, ni kile kitu kikubwa, ila ni yule mtu ndio mkubwa. Ukiona tajiri yoyote, na ndio maana unaona hata tajiri yoyote akifilisika, lazima ule utajiri utarudi, kwa sababu yeye mwenyewe ndio tajiri. Lakini ukimpa maskini ukampa utajiri, yule maskini hata kama ukimpa milioni 100 atafilisika, kwa sababu roho yake, energy yake ndani ni maskini, haina kitu. Kwa hiyo leo nitafundisha remedy moja ambayo nilifundisha YouTube mwaka juzi, jinsi ya kutumia soda aina ya Fanta. Hii mpendwa mtazamaji, nimewekea juzi ushuhuda, lakini soda ya Fanta inatenda miujiza. Kuna dada mmoja amewahi kulipa deni benki la milioni 10. Utaangalia kwenye message ambazo wanapin YouTube. Lakini na mwingine naye amenipa ushuhuda mkubwa sana, niliwawekea juzi kwenye shuhuda watu wa TikTok na YouTube, lakini leo nitairudia tena. Hii kama una madeni sugu, unataka vitu vikubwa vikubwa vitokee, tumia hii Fanta Orange. Fanta Orange inatenda miujiza sana mpendwa mtazamaji. Nimewahi kuijaribu mara moja, lakini pia nitaijaribu tena na nitawafundisha hapa. Sasa unatakiwa na soda ya Fanta, unataka kumanifest kitu kikubwa ambacho kimekushinda. Utatakiwa ununue soda za Fanta 7. Ama kama utaweza ufanye mfululizo kwa wiki 6, lakini mara nyingi ni ndani ya siku 7 mtu anapata matokeo. Utachukua glass kama hii. Hapa nimeandika maandishi, unaandika kitu ambacho unataka. Lakini sasa itategemea unataka nini. Jaza soda ya Fanta hapa. Unaona mpendwa mtazamaji, ninaweka soda ambayo itakaa zaidi ya wiki 6 na ikipungua nitaiongeza tena. Lakini wengi walionipa muujiza, imefanya muujiza ndani ya siku 7. Ina nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho soda ya Fanta. Halafu utatakiwa uchukue karatasi nyeupe. Andika jina lako juu ya hii karatasi. Andika kitu unachotaka. Labda unataka kulipa deni la benki, mara nyingi na madeni, vitu ambavyo vimekushinda kwa akili ya kawaida. Yule dada ukiangalia YouTube nilisha pin message yake. Yeye aliweza kulipa deni la benki kwa dai milioni 10 na ilikuwa nyumba iende. Na mwingine tena nimetuma message juzi, angalia, yeye alikuwa anahitaji visa. Anafikiri alikuwa anaenda Ulaya huko, akawa anahitaji visa ikashindikana, lakini ametumia soda ya Fanta kwa siku 7 tu, kama nitakavyokuelekeza hapa, na mambo yake yanafunguka. Ukiwa na imani kubwa utapata vitu haraka. Mwingine anachukua siku 7, mwingine wiki 6, itategemea na nyota na energy iliyoko ndani yako. Kwa hiyo jifunze kufanya vitu kwa shauku kama kitu kinakusukuma. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeandika hapa jina langu. Nimeandika kiasi cha pesa nachotaka, nataka hii pesa nipate kila wiki. Utaandika wewe ambaye unataka. Mimi nimeandika kwa kiwango cha dola. Halafu nimeandika namba yangu ya simu. Halafu nimeandika nizunguke dunia. Hapa nimeandika Asia, Ulaya, sijui wapi. Nahitaji kumanifest vitu vikubwa sasa niende kimataifa. Sasa utachukua hii karatasi hii, imwagie mafuta ya mzaituni, olive oil. Hii ni olive oil, hii ni chupa ya lita 1. Huwa nakuaga nazo nyingi. Mwagie hii karatasi kidogo. Mafuta ya mzaituni kazi yake ni kutenda miujiza. Nadhani umeona? Unaweka nyingi. Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie ndoto zangu zitimie. Fuatia hivi ninavyokuelekeza. Ndani ya wiki 6 utapokea muujiza wako. Ukiwa na imani kubwa ukamanifest asubuhi na jioni utapokea ndani ya siku 7. Kwa hiyo tuna kitendo cha imani, unatamka na tunafanya matendo. Halafu utachukua unga wa karafuu, clove powder, unga wa karafuu huu. Nyunyizia juu ya hii karatasi yetu ambayo tumemanifest, tumeandika vitu tunapaka mafuta ya mzeituni. Weka unga wa karafuu kiasi cha kijiko kidogo cha chakula, cha chai, kijiko kidogo. Weka na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ngoja tutaweka kwenye soda. Hapa ngoja kwanza nisambaze. Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa nguvu za universe. Kama wewe ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu. Kama ni Muislamu, tamka kwa dini yako Allah. Kama ni mpagani, tamka, fanya kitendo cha imani. Universe ni moja tu, sisi wote ni wamoja. Utachukua soda yako ya Fanta na karatasi yetu ambayo tumemanifest, nimeweka olive oil, unga wa karafuu, utaweka, hakikisha inaingia yote. Halafu mwisho kabisa tunamalizia chumvi ya mawe kijiko kimoja, weka kijiko cha chakula.
Sea salt. Kuna wengine wananiambia huko aliko hawapati sea salt. Tafuta hata Himalayan salt au hii ni sea salt. Unaweka humu kijiko cha chakula. Nadhani umeona soda ya Fanta ilivyonyanyuka, imeweka povu fulani. Sasa akisha karatasi inazama ndani, karatasi imenyanyuliwa juu. Utaanza kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba Mwenyezi Mungu. Tamka sasa shida yako. Kwa mfano hapa mimi nimeandika Mungu nahitaji dola 2000 kila wiki. Mwenyezi Mungu naomba dola 2000 kila wiki. Mwenyezi Mungu, kama una shida ya deni, Mwenyezi Mungu, kama una shida ya deni, andika jina lako na kiasi cha deni unachodaiwa benki na namba yako ya simu. Na jina la benki. Mwenyezi Mungu, nadaiwa pesa benki fulani, nakuomba Mwenyezi Mungu nahitaji milioni 10 nilipe deni la watu. Mwenyezi Mungu nahitaji kwenda Ulaya. Mwenyezi Mungu nahitaji mme. Yaani kulingana na tatizo lako. Unaona? Halafu hizi remedy mara nyingi hazitaki uchafu uchafu, fuska fuska, uzinzi uzinzi, kutesa watoto, kutesa wanawake, kutesa wanaume, hizi remedy hazitaki. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu naye anakuangalia. Basi utamanifest asubuhi na jioni, kila baada ya siku 7 unamwaga hii soda ya Fanta, na usimwage kumlazi, weka kwenye maji yako ya kuoga, oga. Lakini pia wakati una manifest sasa, utachukua tena soda nyingine, utakuwa unatumia soda moja kwa siku, unaigawa nusu. Unaweka kwenye chombo kikubwa, weka na mkojo wako mwenyewe. Weka na maji ya asili kikombe kimoja. Halafu unaoga kawaida maji ya chumvi ya maji, halafu unajimwagia, unamwambia asante Mwenyezi Mungu, napokea muujiza wangu, napokea milioni 10, napokea muujiza wa mume, napokea muujiza wa kwenda Ulaya. Mtazamaji, soda ya Fanta inajibu haraka sana. Kwa sababu message zote ninazopokea hizi ambazo shuhuda wana hapa ni chache sana. Kuna zingine kutoka Kongo, kutoka Ulaya, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka nchi mbalimbali, lakini wengine wanakuwa Kiswahili chao sio kizuri sana, huwa siziweki. Hii ndio nguvu ya kutumia soda ya Fanta kwa ajili ya kupata vitu vyako. Soda ya Fanta, mpendwa mtazamaji, watu wanaisifu sana, ina manifest haraka sana mahitaji yako. Fanya hivi kwa wiki 6, usipoona miujiza ndani ya siku 7, ama unaweza ukapata channel au ka connection fulani, usikapuuze kale kale ka connection kanaweza kakupeleka kwenye muujiza wako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote duniani. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kile chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids. Dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mfuko wa kizazi. UTI sugu, PID sugu, ugumba, dozi ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, prostate. Inapendeza zaidi ukiwahi mapema kabla hujawekewa mpira wa catheter ukojolea. Maana tunazo dawa kwa ajili ya appendix. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Dawa yenye uwezo wa kushusha kila baada ya wiki unapima pressure, sukari. Lakini mara nyingi mgonjwa anapokuwa na magonjwa mawili kwa mara moja, wakati mwingine anayumbisha kidogo. Kwa hiyo tunapenda zaidi kama una pressure na sukari, tunaanza tunashusha kwanza sukari, afu ndio tunakuja pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Mtu aliyepigwa stroke upande mmoja, kiharusi kwa sababu ya pressure, dozi ya miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanayowasha sana. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu au asthma, dozi ya wiki 3, mafua sugu na kikohozi sugu, dozi ya wiki 2. Pneumonia ni sawa na dozi ya kifua, ni wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza uzito, upendi kuwa mnene sana, dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya figo. Mpendwa mtazamaji, nimeshangaa juzi kuna mtu alinifuata, katika damu yake figo zake zilikuwa aling'atwa na nyuki, kwa hiyo sumu ikapanda mpaka 600. Lakini ameweza kutumia dozi yangu kwa muda wa wiki 2, siku 20, imeshuka mpaka 168. Mpendwa mtazamaji, kwa hiyo kama una mgonjwa wa figo, mwili wako una sumu nyingi, hebu jaribu dozi yangu. Jaribu kwa siku 20, utaona matokeo. Unapima kabla hujaanza dozi, na baadhi ya dozi utapima tena. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya watu waliovuta madawa ya kulevya. Mtu amechanganyikiwa lakini awe na mtu wa kumsimamia, dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto mkali, upendo na kila mtu kila utakapoingia. Tuna dawa inaitwa KKK. Ukiingia mahali popote utakubalika na kila mtu. Lakini pia dawa hii ni kwa ajili ya mvuto wa pesa na mali. Ni dawa ya kuoga, kujipaka na kuchoma.
Tuna dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi limbwata hizi, anakusumbua vurugu nyingi, wakati mwingine anafanya hivi bila kujua. Tunamtuliza ndozi ya wiki 2, kama alishaondoka inachukua mpaka wiki 6. Na tunatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Namba zangu za simu watu wa TikTok, ukiwa na shida yoyote namba iko kwenye profile. Usitume message TikTok, bora uka comment YouTube. Njoo YouTube, TikTok message ni nyingi sana. Kwa hiyo ukija YouTube au kama una shida kabisa serious, namba iko kwenye profile, watu wa TikTok utaiona pale. Usinitumie pia voice. Wakati mwingine nikiwa nasikiza voice simu inaingia, kwa hiyo wakati mwingine nachelewa kidogo kujibu voice. Watu wa YouTube, simu yangu, namba yangu ya simu iko kwenye kila video. Kwenye kila video. Asante kwa kunitazama, Mungu akubariki sana. Bye.